Beki tulia. Beki tulia.
Lakini anaumia, si eti ni aje, kitu inauma.
Beki tulia. Beki tulia. Kwa hapa direct. Yo. Yo, ametoka. Ametoka, kimbia.
Huko hakuna njia, si
Kwa kuna njia. Wai, naona kitu. Ni nguo. Ni nguo.
Nataka ujione kwanza ndio tuulizane maswali.
Hii ni nini?
Hii ushaiona hata isijui si ni kama tank inapika busaa.
Ai. Si ni ile nguo ya Sheila.
Eh.
Mko sure ni ya Sheila?
Hii nguo ni ya Sheila.
Hii nguo ni ya Sheila.
Hii nguo nakumbuka si alikuwa nayo the last day tukiwa naye party akimpiga makofi.
Huyo jamaa akimpiga makofi by the way.
Si alikuwa na hii nguo?
Eh, alikuwa na hii nguo.
Sasa Sheila ama analalanga kwa iko tank. My people, si tumeomba na tuko hivi. Tumetembea hata before that. Tuko kwa hii maeneo ya kutafuta Sheila. Mimi nimeanza kuumwa sasa na kichwa. Ndugu yangu, tutembee tembee tu. Tukimpata. Sasa kama alionekana huko, alafu juzi tukaokota ile nini? Angalia hata mbele. Mpaka unaona. Ni nini?
Na huku kuna tuumbwa.
Na ni nyingi aje.
Hizi kufanana na umbwa.
Hizi umbwa ni nyingi. Ndio hizi huko mbele. Mingi walai. Zimeteremka. Angalia. Za kuchanga kula hizi vitu
Hizi vitu za
za kuku. Na gunia zimejaa huku.
Hizi ni nini?
hizo manyoya za
Yaani Dina anapiganga simu kila dakika.
hiyo yenye watu
Hello Dina.
Mm.
Ujai acha nikakaa kwa kamera vizuri.
naka.
Wewe ulienda kugraduate sasa tena unanipigia mission. Tumalizane na mimi. Eh? Makasi nyuma yako. Bye tu nitakupigia nyuma yako. Nyuma yako. Ndio najua ni fisi ama ni mbwa inaweza tukula.
Hiyo ni mbwa.
Huyu mtoto alipotelea wapi? Mungu tuonyeshe tu, tupee Sheila penye yako haki Mungu wangu. Tumeteseka. Na hii msitu ni kubwa.
Hata msitu yenyewe ni kubwa hata
Mungu yani tuelekeze tu tuweze kupata Sheila penye yako. Mungu wangu. Mama Sheila.
Yes. Ah, janipigia.
Hii umbwa inakimbia hapa. Ama hii umbwa inafanya nini hapa?
Ama imetumwa tena na spirits. Mmeniambia mnaamini na spirits.
Ama Sheila amekeuka umbwa ndio inakuja. Inakuja. Ama Sheila amekeuka hii. Tuone tu venye inaenda. Ama tuifuate.
Ona venye ona
Angalia,
Na dogi nafanya nini huko peke?
Hebu niifuate nione. Sasa fanya kumbe imeona Sheila mahali.
Imeenda hivi. Imeenda pale.
Hebu nione. Maybe imeona Sheila mahali.
Oh,
Umeingilia hapo madini.
Potea.
imepita na hapo.
Lakini wewe Nyango ule unakuanga muongo. Ile siku ulinidanganya ati bibi yake anaitwa Mariamu. Juu mwingine anaitwa nani? Ama hii ni saidi ya Kami.
Hii ni pali pa kuuza. Hapa.
Tusiingie huko.
Ah, hapa sisi tunapitanga tu.
Mimi sijaona kama tunaweza pata nani huko. Na hii wamekoroga ya nini?
Hii wamekoroga, hii ni ya land ya prison. Ukipatikana umevuka huku, ukicheza na mali ya serikali unaonana na mkono wa serikali.
We.
Sasa hapo ni pali pa miti hapo.
Director, Mungu anatuonyesha tu njia. Cha kutumaini sina. Beki,
yes. Nataka uimbe, si endelee kuimba kwa kawimbo na vaini kazuri.
mimi
Hebu imba, hebu kwanza ni hebu hiyo wimbo kwanza sijuangi lines zote. Hebu imba kito.
naona kuimba wimbo si shida.
Eh. Mm.
Shida ni kuamini kenye unaimba. Unaweza imba wimbo lakini kindani ndani unafikiria Akili yako ni potofu.
Mm. Hapana. Wimbo ni different pia.
Unafikiria usherati. Na ukifikiria usherati wakati unaimba, hiyo wimbo itakuwa ni kama wewe hata hakuna kitu unafanya.
Mbona umefikiria hivyo useme hivyo?
Huyu mtoto anaweza kuwa alipotelea wapi? Naam. Mtoto wetu alipotelea wapi?
Jaribu kufikiria.
Lakini Mungu yu nasi.
Mungu ako tu nasi, kila atapatikana.
Nikiguoko gwaku kũndware na kũnginyie kũrĩa ũtarĩ ũhoti.
Hata hapa hata hakuna tu njia ya kuvuka hiyo side.
Ngekinyia kũndingĩona ũru ndĩrĩcimairaga ndĩithegete.
We. Na mimi nikipata bibi, sasa hii nimeoa. Naomba bibi yangu aelewe kazi yangu sana. Pia Fani ananipigia. Huyu ni Fani anajitanga Karo. Karo sasa. Karo niko. Niko kwa mission saa hii, niko kwa msitu mahali natafuta Sheila yake.
Oh, sawa sawa basi.
Hata utasikika kwa hii video juu sijakata. I think utasikika tu, siwezi kata.
Kai. Okay, sawa sawa basi.
Wacha nikimaliza.
Salimia wengine sana.
Hata kina
Na mkuwe na wakati mwema basi.
Hata kina Beki wako hapa.
Msalimie, wasalimie wote sana.
Sawa. Wacha nawasalimia.
Na tuna hope for the best. Wacha Mungu awatangulie.
Mnawaombea, si ndio?
Sana sana sana. Tunawaweka tu kwa maombi na kila kitu itakuwa sawa tu.
Sawa sawa, asante.
Mama.
Ndakupigia.
Ulikuwa unaongelea bibi yako. Kazi yenye unafanya ni kama military.
Kama military, yafaa bibi yangu aelewe cause nikiingia kwa nyumba sikuwa ananipea stress. Angalia hizi vitu. Hata mtu anaweza uliwa atupwe hapa ndani kwa hizi gunia. Unajua hivyo?
Nafungwe.
Mtu anaweza uliwa na atupwe kwa hizi gunia.
Hadi kuwa na hiyo mafikira.
Tukisema mtu anaweza uliwa atupwe hapa, hatujasema ati maybe ni nani? Ati ni Sheila yaani tunasema tu mtu anaweza. Nyangolo. Eh? Nikufuate? Marcus anataka nimfuate. Wewe umtangulie na kamera kumfuata. Sasa nataka nimfuate, sijajua anataka aje. Ati nitamfuata tu.
Kiteni Mungu.
Kuwa nafanyanga. Hapo unadhani mtu analalanga huko? Unadhani mtu analalanga huko?
Kai, kwanza inakaa tu shimo.
Nakaa shimo, umeona huko?
Utaingia?
Sasa hapo unaingia wapi?
Mimi siwezi jaribu kuingia.
Hapo kuna nini? Naona kuna vitu naona hapa. Mbona kuna nini hapa? Kuna mitungi za maji ama naonaje? Kuna mitungi huko. Mbona kuna mitungi hapo ndani? Nani ameficha hizo mitungi huko? Ziko na nini?
Inawezekana watu kuja huko.
Hebu.
Hebu kidogo usiguze, inaweza kuwa ni mali ya wenyewe.
Si mitungi ziko na maji. Wachana nazo.
Hizo wachana nazo, ni mali za wenyewe.
Mali za wenyewe, wachana nazo.
Which means hii place iko na watu hukaa huko.
Ni kama kuna watu hukaa huko, si ndio?
Hiyo tu ni evidence yenye inamaanisha watu kaa huko.
Hiyo ni evidence ya watu hukaa huko. Sasa tutafanya aje?
Huku kuna nyasi refu. Nyasi ni refu.
Na watoto wadogo wako huko wengi, lakini director, kuna watoto wako huko mbele lakini usiwarekodi.
Yes. Huku kuna umbwa, kuna watoto.
Kuna umbwa, kuna watoto, usiwarekodi. Mimi nahisi njaa sasa. Tumetembea sana. Kuanzia saa 4 mpaka saa hii ni saa 8 inaelekea na nusu.
What next?
Unajua kutoka maeneo ya ushago, angalia venye watu wamepanda mboga huko. Mboga ni smart.
Tuchune mboga tupike.
Wewe unachuna mboga za wenyewe.
Tungekuwa na unga.
Tungekaa tu chini tupike ugali. We. Marcus. Beki kuja hapa. Tuseme saa hii nikakuuliza.
Niambie kitu.
Unaweza kuwa unafikiria nini? Sasa wewe nikakuuliza, unaweza kuwa unafikiria nini?
Mimi saa hii nafikiria tu nione tu sura ya Sheila. Hiyo ndio tunafikiria saa hii.
Kuna mtu aliniuliza swali. Mbona unang'ang'ana sana kutafuta Sheila na si mtoto wako?
Oh, unajua
Unaweza mjibu aje? Juu niliulizwa.
Hiyo bond. Tushakuwa tusha make bond. Naona na mimi ndio mama yake, anajua kama mama yake. Alafu pia nani, huyu mtoto nilimpenda tu vile nilikaona. Kakiwa kadogo. Unaona?
Juu kuna mtu aliniuliza hilo swali, so mimi nimeona nikuulize umjibu. Najua kama atawatch hii video ushamjibu.
Alafu ni kama pia niko na haja pia na yeye sana.
Ni kama uko haja na yeye pia sana.
Eh, niko na haja na yeye sana juu unaona babake amejipola.
Ah, sorry, sorry.
Amejitokeza sasa, sitaki tena tuanze kung'ang'ania tena kama story ya Liam. Eh.
Oh.
Ouch.
Tungekuwa tunatafuta mtu na tungekuwa tunatafuta na nini?
Si tu split, kila mtu aende hivi, aende hivi, tupatanie, tuambiane pe tutapatana.
Aidha.
Tu split.
Lakini sasa the problem is tuko na nyinyi wanawake. Sasa wewe ukisplit unaenda wapi?
Si mimi nachukuana na mmoja wenyu.
Sasa mmoja wetu nani na nani?
Si sasa ndaenda na nani?
Wewe chagua. Enda na huyo Jaluo. Jaluo, chukua huyu mpe.
Unionyeshe tukatafute Sheila hii side. Na wewe unaenda na nani?
Mimi naenda peke yangu.
Oh, ndio nisibaki peke yangu.
Ndio ubaki na wewe. Makasi yako huko, wewe enda na huyo Jaluo.
Sawa, utanipeleka wapi?
Director. Kuja kidogo, naona kuna kitu huku. Kuja tu. Kujeni huku nimeona ama Director.
Umeona kitu?
We, kujeni huku. Tuteremke hadi hapa naona. Huku watoto ni wengi. Usiona watu wakubwa, ni watoto tu. Tena mi sitemi. Sitemi. Oh. Kuna moto huku. Eh, na hii moto. Hii moto kwani inakuja aje? Naona imeweka tu akashamba katikati. Hii moto inakuja, si ndio? We? Sheila alienda wapi? Sheila alienda wapi?
Na hii mto ni smart.
Ndio kitu Sheila alitu challenge nayo wakati alitupa simu. Hiyo kutupa simu sasa ndio inatupea challenge.
Ama hata ilianguka kama ajui.
Alificha, tuliokota kwa nguo yake.
Kakue kako wapi hapo kasichana?
Mimi nashinda. Ah?
Kanaweza kuwa wapi?
Sijui anaweza kuwa wapi.
Alafu unajua hata singefikiria anajua places kama hizi. Mimi hata sijaifika huku.
We. Tufanye aje? Tufanye aje? Kuna mtu ananikola hapa ama naona aje?
Twende hivi. Hii mtu hawezi kosa nyoka, si ndio?
Hapa nyoka zinakuwa.
Kunakuwa na nyoka ndani?
Tukuje?
Ah, sio ndani.
Eh. Wapi?
Kujeni. Makazi anawaita huku.
Unajua temperature ya huku is not that much favors the what the snake venom.
Oh.
Marcus.
Are always wise.
Tukuje.
The temperature that is around here is a bit cool. So they don't like such temperature.
Kuna njia ziko huko ndani?
Then snake ikikusikia kama binadamu
Wapi?
akiwa mbali kabisa.
Walai huku ni kule sasa.
Hata nikiingiza
Angalia hizo nini?
Hapa ni place yenye watu wanatembea. Hii ni place yenye watu wanatembea, so snake hivi. Snake
Marcus. Mbona umetuita huko? Aya. Kuna kitu imeruka kwa hii mataa.
Ni
Beki. Umeona nyoka?
Ah, ah, hebu usiongee hiyo story ya hiyo nyoka.
Ile ya kufly fly.
Nini?
Nyoka.
Ati nyoka.
Imeanguka.
Wapi?
Kitu anakudanganya tu.
Wapi?
Hapa nimesikia hapa.
Umesikia ama umeona?
Nimesikia ikiruka hapa.
Kitoo.
Imeruka hapa.
Iko wapi?
Ile ya kufly fly imeruka hapa.
Imekuwa kubwa sana. Nimewahi
Hapa imeruka hapa.
Ati nyoka.
Eh, hapa imeruka hapa.
Hebu ngoja. Kai Yesu.
Ya kufly. Ile ya kufly. Imefly hapa.
Ya kala?
Nyeusi.
Kala nyeusi. Inafanana hivi.
Alafu mnaona tu mwambie Beki.
Si afadhali tunakuprepare ujue place yenye huko.
Ukaa ukijua kunaweza kuwa na nyoka.
Mbona tulimwambia avae longi?
Takusi watu wanakaanga. Angalia. Angalia. Eh. We, kuko nani?
Ndio kuna sauti unasikia?
Hata mimi kuna kina sauti nasikia ndio naona inama inama huku.
Hata mimi nasikia sauti.
Kai, aki afadhali mungeniambia story ya nyoka.
Kuna sauti hapa, hakuna nyoka.
Sitaki story ya nyoka.
Director.
Yes.
Oh my God.
Hapa hakuna.
Eh.
Hapa watu wanalala hata Hapa.
Nasikia watoto wakiongea. Nasikia sauti ya bwana.
Mtu anaweza ingia huku ndani.
Director. Marcus.
Yes.
Pitia tu pale nimepitia mkuja. Pitia tu pale nimepitia. Pale tu nimepitia mkuja. Pale tu nimepitia hapo. Eh, hata mimi sioni chochote. Hata mimi sioni. Direct.
Huko hakuna njia, si ndio?
Huko hakuna njia.
Wai wai naona kitu pale.
Kito! Ah!
Turudi turudi. Turudi. Turudi turudi turudi. Nimeona kitu. Nimeona kitu, turudi turudi. Turudi turudi. Haraka haraka, tulikujia wapi? Turudi turudi. Tulikujia wapi? Harakisheni.
Huko hapana. Unajua kuna masauti zinafanyika na
Ah, nataka kuchangamsha changamsha Beki, wewe namshtua hivyo. Beki harakisha.
Mnaniambia niharakisha hapa na mnaniambia mnaona manyoka. Kai, Mungu.
Tutapata huyu mtoto. Tupande tu, tutoke huko.
Ukikosa huko hakuna kitu. We, my true people. Tufanye hivi, tumalizie kwa haka kamsitu tuende walai. Walai hapana. Hakuna tunaweza hiyo tuende sababu hata tunaiba mboga hizo biashara alionekana huko. Hata mimi nimechoka walai. Lakini mbona roho yangu inakatalia tu hapa? Beki yako wapi?
Ndio mimi.
Tufanye aje Beki?
Unasikia niko umechoka?
Mimi nasikia nimechoka.
Hebu twende.
Nataka kuingilia hapo, wewe ingia, maybe uko na bahati huko mbele.
Lakini kume kaya.
Ingia tu.
Unajua Sheila anapenda vitu zimejificha ficha wewe.
Wewe ingia tu. Bro, mimi najua anajificha tu. Hiyo ni depression tu, si ati kuna kitu ingine. Mtoto anajificha jificha tu.
Ouch.
Tukutane tu hapa haraka haraka.
Kito. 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 Kito.
Beku unaniitaita nini?
Kito.
Yeah.
Hapa kuna mitungi. Sijui ni za nini.
Mitungi tena?
Eh, kuna mitungi alafu zinakaa zile zinapikanga busa.
Ama maybe ziko na. Ama kuna watu wanafanyanga shughuli huku basi.
Hata ndio nashangaa.
Ama Sheila ameamua kuuza busa huku. Sisi za kwanza zilikuwa huko mbele.
Alafu ziko na kitu ndani. Tunaweza fungua ama tutaulizwa?
Wachana, usifungue.
Usifungue.
Wachana nazo
Usifungue.
Plate inakaa weird hata nikojoe kwanza.
We. Kito.
Eh?
Unadu? Hebu kam kiasi side.
Najisaidia haki. Acha nimalize.
Kito.
Eh?
Unafanya nini?
Nakuja. Nachuna matawi hapo.
Hebu harakisha kidogo.
Kuna kitu. Kuna nini?
We kuja uone.
Ni nini hiyo?
Hata mi sijui ni nini.
Kuna kitu umeona?
Eh, hebu kuja.
Ni nini?
Hebu kuja hapa.
Ni nguo?
Na uharakishe.
Ni nguo. Ni nguo.
Nataka ujione kwanza ndio tuulizane maswali.
Hii ni nini?
Hii ushaiona hata sijui si nini, kama tank inapika busa.
Si ni ile nguo ya Sheila.
Eh.
Mko sure ni ya
Hii nguo ni ya Sheila.
Hii nguo ni ya Sheila.
Hii nguo nakumbuka si alikuwa nayo the last day tukiwa naye party akimpiga makofi.
Huyo jamaa akimpiga makofi by the way.
Si alikuwa na hii nguo?
Eh, alikuwa na hii nguo.
Sasa Sheila ama analalanga kwa iko tangi.
Hii ni yake.
Eh, hii ni ya Sheila.
Ama analalanga hapa ndani.
Eh.
Si nguo ni ya Sheila. Sasa acha nikwambie mama Sheila.
Alafu ni chafu.
Ni chafu eh.
Iko na uchafu mwingi.
Sasa Sheila ako huku.
Tangu bana.
Sheila ako huku. Ama tukae tu mahali tutulie, anaweza kuwa anakujia nguo yake. Tunaweza tukaa tutulie hata kama ni masaa mangapi.
Inawezekana.
Hebu tutoke. Tutoke tu hapa, tutoke tu hapa, tutoke nani? Director, tutoke. Ama hizi mitungi ni zao sasa za kina Sheila. Hebu hii location lazima tuimark. Ai, kama nguo. Hiyo si ni nguo yake?
Sasa nashindwa. Inafanya nini huku?
Tuende tuombee hii nguo. Kuja. Tuombee hii nguo. Kuja hapa tuombee hii nguo. Ah, tuombee hii nguo. Kuja tuiombee hapa. Kuja tuombee hii nguo. Kuja tuombee hii nguo. Nataka niombee hii nguo. Harakisha tuombee hii nguo. Harakisha. Hii nguo ni ya Sheila. Hii nguo ni ya Sheila. Mungu Baba, tuache mbele zako. Tunasema ni asanti. Tuko kwa mission lakini tunasikia tumechoka. Lakini unaendelea kutupea hopes Mungu wangu. Hii ndio nguo nakumbuka niliona nayo Sheila mara ya mwisho Mungu wangu. Wewe mwenyewe endelea kutubariki na kutuongoza. Tupe amani Mungu wangu. Chochote kiko ndani ya hii nguo kinaweza kufanya tuweze kumpata Sheila kishindwe katika jina la Yesu.
Kishindwe.
Pepo chafu iko ndani ya hii nguo, mimi Mungu wangu nasema fire katika jina la Yesu.
Fire.
Shindwe katika jina la Yesu.
Shindwe katika jina la
Mungu mwenyewe tuongoze. Tupe uwepo Mungu wangu. Tupe direction. Tupe uwezo Mungu wangu. Tunashukuru na tupea hopes tukipata nguo ya Sheila Mungu wangu. Wewe mwenyewe tuongoze Mungu wangu. Mungu tupe amani. Tunajua tumechoka, tumeishiwa, tunahisi njaa, lakini tutachikaza Mungu wangu. Tunajua tunahisi njaa na penye tuko. Mungu wetu tuongoze, hatuna nguvu na hata hatuna maji ya kukunywa Mungu wangu. Tupe maji yako, tupe chakula yako Mungu wangu. Tunaombea hii nguo, tunasema pepo ziko ndani ya Sheila zinamuongoza, zimupoteze na hii nguo katika siku yake ya mwisho. Mungu wewe mwenyewe tulinde na tuweze kutuonyesha penye Sheila yako. Naomba katika jina la Yesu nikiamini. Amina. Nani anapita? Kuna mtu ametupita ameenda. Kai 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 kai. Tufanye aje? Tufanye aje?
Uko na nguvu bado ama tu relax kidogo?
Tutafute maji. Hapa kunaweza pata duka karibu tununue maji.
Tutafute tu place to relax alafu.
Tutafute place to relax. Tutafute tu place to relax. Tutafute place to relax. We. Beki kuja kwanza. Beki kuja. Tusimame hapa.
Lakini tunapata nguvu. Unaona tunapata dress. Sasa I know sasa next itakuwa yeye mwenyewe. Sitasema mwili juu najua ako hai.
Hata wachana na hiyo. Mimi nasikia naumwa na kichwa na nimeishiwa. We.
Tunaomba maombi ya nguvu yake.
Mimi Mungu aendelee kunibariki.
Sasa itakuwa aje sasa Mungu wangu?